Asubuhi ya leo Mei 13, 2023, katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza imeendeshwa kliniki ya kusaka wachezaji watakaoitumikia klabu ya Toto Africans ya hapa jijini Mwanza, na zoezi hilo limehudhuriwa na viongozi wa Toto Africans, makocha mbalimbali wa hapa jijini Mwanza, lakini pia wadau wa soka zaidi na wachezaji ambao ndio waliokuwa kioo kwenye zoezi hili ambalo limeendeshwa hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Baada ya hapo viongozi mbalimbali wameweza kuzungumza na mmoja ya kiongozi aliweza kuzungumza ni mwenyekiti wa
Najua wataalamu wetu, kamati yetu imefanya kazi yao. Kuna wengine wanaweza kawa hawajaandikwa majina hapa labda kati yenu, na wengine wameandikwa, lakini sio mwisho. Ukionekana jina lako halipo, labda umeitwa jina halikulisikia, sio mwisho. Hii ni sehemu tu, na kuna wakati tutaendelea. Zoezi hili ni endelevu. Nafikiri walimu wetu na kamati ya ufundi imechunguza watu wote. Hatusemi kwamba tuliwachagua ni bora zaidi kuliko wengine au kamati iliwachagua ni bora zaidi kuliko wengine. Hapana. Maana katika michezo kuna siku huwa zinatofautiana. Mtu anaweza akawa ameamka leo yuko vizuri zaidi kuliko mwingine, mwingine akawa vibaya, kesho akacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo wale ambao hawatatajwa majina na waomba msijisikie vibaya. Hili ni zoezi endelevu. Tunafahamu timu yetu ya Toto imekuwa haipo kwa muda mrefu, lakini uongozi huu umejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu tofauti tofauti za miaka tofauti tofauti kuanzia under 17 na under 20. Kwa hii kliniki sio ya mwisho leo, tumeanza tu, lakini tutaendelea.
Baada ya kauli ya mwenyekiti wa timu hiyo, Mwalimu Magogo aliweza kusoma majina ya wachezaji ambao walichaguliwa kwenye kliniki hii, na haya ni baadhi ya majina ambayo aliweza kusoma.
Abu Aziz, James Joseph, Simon Martin, Momo Batano, Peter Richard, Everson Tinsera, Ismail Selemani, Baraka Kafulila, Abdukarim Hamza, Sajid Adam, Everson Mgish, Arnold Peter, Amani Fabiani, Francis Mlope, Ezron Robert, Bob Amis, George John, Victor Emmanuel, Pamba William, Musa Msafiri, Amis Saidi, Abasi Saidi.
Ah, ushaenda kule.
Hamisi Saidi, kuna Abasi Saidi. Saidi? Labda jina liko. Musa Masudi, Feliciani Bitara, Hasani Dunia, Alphonse Ladislaus, Jamali Musa, Dudoi Taini, Emmanuel Abedinago, Elisha Amos, Victor Kato, Yohana Yohana, Osam Mustafa, Saidi Hamis, Dickson Mayara, Alani Michael, Musa Cosmas na Boniface James.
Na mara baada ya majina yaliyochaguliwa kusomwa, wachezaji waliofanikiwa kuchaguliwa kwa siku ya leo wameweza kuzungumza, na haya ni machache kati ya yaliyozungumzwa.
Kwa jina naitwa Bill Sansbet, natokea maduka 9 napoishi, lakini shughuli zangu nazifanyia Kirumba.
Shughuli zako zipi za nje ya mpira?
Yeah.
Na mazoezi huwa unafanyia wapi?
Nafanyia hapa CCM Kirumba na timu inayoitwa Mwanza United.
Mwanza United.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamechaguliwa hivi leo kwenda kuitumikia Toto Africans hapa jijini Mwanza. Kwanza umejisikiaje na umepokeaje nafasi ambayo umeipata, nafasi adhimu ambayo wachezaji wengi wameikosa siku ya leo?
Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu mazoezi nilipambana ili kusubiria hii siku, na siku imefika, na kile ambacho nilikuwa nacho nimeonyesha. Kwa hiyo ndio maana nimepata matokeo kutoka kwa viongozi ambao walikuwepo.
Wewe nafasi hii umeipata ni nafasi adhimu ambayo wengine hawajaipata. Wewe uwanjani unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza nafasi tatu, namba 9, namba 10 na namba 7.
Namba 9, namba 10 na namba 7.
Yep.
Namba hizo bila shaka unazifanyia vizuri, ndio maana wamekupatia umepata nafasi hii. Wengine hawajapata nafasi hii ya leo kuchaguliwa. Unawaambia nini ambao hawajapata nafasi hii kwa siku ya leo?
Na hapa sio kwamba eti mimi nimechaguliwa. Maana kwa sababu kuna bado mchanganuo unaendelea, japokuwa tu ndio wametuchagua wa kwanza sawa, lakini kuna bado mchujo unaendelea. Lakini ninavyotaka kuwasihi wenzangu walioachwa wapambane, wapambane na wenyewe, siku wakiitwa waje waonyeshe kipaji chao.
Leo hii mmemaliza kuzungumza na walimu, bila shaka wamewapatia ya kwao ya moyoni na mipango mikakati ya kwao kuelekea maandalizi ya kuiandaa Toto Africans. Ni jambo gani ambalo wewe umeondoka nalo na utalifanyia kazi ambalo limetoka kwa viongozi wa Toto Africans siku ya leo?
Mimi kwangu mimi, kwa moyo wangu hapa, mimi na furaha kwa sababu nimepitishwa, na kilichobaki kwangu ni mazoezi ya kutosha ili niweze kwenda mbele kutoka Toto Africa na kuelekea sehemu nyingine. Lakini Toto Africa sidhani kama mimi nitaisahau. Yaani ninapoanza hapa, kwa kuwa wameniweka kwenye tundu la sindano, kwa hiyo inabidi nipitie hapo hapo.
Kwa maana hiyo leo Toto Africans tunaweza tukasema moja kwa moja kwamba imekufungulia njia zako za kufanikiwa kwenye soka. Nini neno lako kwa viongozi wa Toto Africans kwa kutokana na hiki ambacho amekiendesha hapa leo katika uwanja wa CCM Kirumba?
Mimi nawashukuru kwa sababu ya hii fursa waliotoa, na nawapongeza kwa kila kiongozi wa Toto Africa. Lakini na mimi nawaambia au kwangu mimi binafsi nitafanya vizuri.
Utafanya vizuri.
Yeah.
Basi tunakutakia kila la heri kwenye maandalizi yako, lakini ili usipoteze nafasi ambayo umeipata, nafasi adhimu kabisa ambayo mamia ya watu waliofika hapa hawajaweza kuipata. Kwa hiyo kaipambanie ili siku moja uweze kufika ambako ndoto zako zipo, lakini pia ambapo familia yako itafurahi na Tanzania itafurahi kwa ujumla.
Nashukuru sana, ila kwa hapa tuko pamoja, uanze kuniombea wewe na mimi nitajiombea.
Aya, kila la heri na dua zote za kwangu zitadondoka kwako.
Asante. Asante.
Naitwa Everson Mgisha kutokea Mwanza, lakini mi ni mwenyeji wa Bukoba. Nimekuja huku kutafuta maisha ya mpira.
Okay, Everson Mgisha.
Yeah.
Bwana umetoka ni kilomita nyingi sana kutoka Bukoba hadi jijini Mwanza.
Kilomita nyingi. Yeah.
Haijalishi umepitia barabara gani, umepitia chombo gani cha usafiri, lakini umefika Mwanza kwa ajili ya kuendelea kupambania ndoto zako. Wewe unacheza nafasi gani?
Mimi nafasi yangu nayocheza ni goalkeeping. Na namshukuru Mungu nimeweza leo kuonyesha baadhi ya vitu na mwalimu ndo kama niko hapa hivi ameweza kuniamini na kuweza kunichagua.
Magolikipa mara nyingi wanasema kwa kwetu sisi Afrika magolikipa mara nyingi hawatengenezwi, yaani ni vipaji. Lakini umepata pia nafasi ya kuchaguliwa siku ya leo. Kuna wengine hawajachaguliwa magolikipa. Unawaambia nini magolikipa ambao hawajachaguliwa, waongeze kitu gani kwa ajili ya kuchaguliwa siku nyingine, kwa sababu siku nyingine imetangazwa ya kufanya trial kwa siku ya pili.
Asante sana. Mimi ninavyoona football ni mifumo, lakini pia football ni talent kama ulivyotangulia kusema. Kwa hiyo mimi naona tu ni mpira ni wa kawaida. Wale tu ninachowashauri wenzangu ni kuja tu kuonyesha, kutoa zile hofu. Mfano kama leo kuna baadhi ya magolikipa walikuwa wanaonyesha hofu, mtu kureceive mpira anakuwa hawezi. Kwa hiyo mimi nahisi confidence, lakini pia kuweza kujua ni staili gani ya wewe unacheza kutokea nyuma kwenda kushambulia.
Magolikipa wengi wana changamoto ya footwork, yaani ukimrudishia mpira anaupiga kisigino unaingia wenyewe ndani ya goli. Je, tutegemee wewe utakuwa kama Djigui Diarra ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza mpira kwa miguu pia, kwamba utaweza kutusaidia pia kwenye swala hilo?
Of course kila mtu mmoja mmoja wenye ndoto ya kucheza mpira huwa anapenda afike mbali, lakini pia ukija kuangalia modern football imebadilika sana. Tumetoka kule kwenye kudaka kama nyani, sasa hivi tumerudi kidogo kwenye kucheza.
Kudaka kama nyani.
Lazima kidogo kipa upossess game, uangalie mnachezaje.
Mali weke mguuni na ikatulia.
Yeah, uweke mguuni, uchague sehemu ya kuweka, uangalie winga amekaa wapi, ucheze.
Yeah.
Duniani ni nani ambaye anakuvutia sana ukimwona sema nataka bwana nicheze kama huyu, japo hata yuko mbali vipi na vipi, lakini mara nyingi unamuona na unamfuatilia kama kioo chako kwenye swala zima la mpira, hasa kwenye nafasi ya mlinda mlango?
Yeah, ni swali zuri sana hilo, na usingeniuliza hilo singeelewana. Na wanao impress ni kama watu watatu hivi, ila nitamtaja huyu mmojawapo, ila ingawaje ni kizazi kipya, kuna mwingine zaidi yake.
Karibu.
Nampenda sana goalkeeper wa Inter Milan, anaitwa Andre Onana, anacheza vizuri sana. Lakini pia mtu wa kwanza aliyeniimpress hadi nianze kucheza mpira alikuwa anaitwa Emmanuel Neuer, alikuwa anacheza Bayern Munich.
Yeah.
Yeah, watu hao wawili ndio wananimpress hata kufanya kucheza hiyo nafasi mimi ninayoicheza leo.
Tukiacha mbali huko Tanzania, nani ambaye anakuvutia sana kwa ligi ya Tanzania kwa sasa hivi? Hata zamani walikuwepo akina Kaseja, walikuwepo Mohamed Mwameja, walikuwepo akina Ivo Mapunda na Batezi. Sasa hivi wapo vijana wengine wadogo kabisa akina Ali Salimu, Mohamed Feruzi na wachezaji wengi ambao akina nani hawa, akina Djigui Diarra, akina Aishi Manula. Ni nani ambaye anakuvutia kwa kati yao wote?
Yeah, of course mvuto kwanza unaanzia kwangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe najivutia kwanza. Napenda sana kucheza.
Kwa sababu tumetangaza Tanzania, umeanza kujisifia wewe.
Sorry. Lakini pia mtu nayempenda sana, nikisema labda sijajua wazawa au wale watu kutoka nje.
Yeah. Tuzungumze tu kwa ligi ya Tanzania kwa ujumla kwamba ni nani ambaye anakuvutia, unaona ana kitu ambacho kinakusaidia, yani kila siku unapomuona anadaka unajifunza vitu vingi.
Ligi ya Tanzania kwa ujumla. Sawa. Of course, yani ana impress sana ni goalkeeper wa Yanga, Djigui Diarra. Anacheza vizuri mno, anaanzisha mashambulizi kama wewe ulivyowahi kusema kwamba makipa wa kudaka wameisha, sasa hivi tunacheza. Yeah.
Djigui Diarra. Basi bwana, mimi nakutakia kila la heri na Mwenyezi Mungu aendelee kukupatia nafasi ya kuweza kujiandaa zaidi ili uweze kuitumikia Toto Africans. Utakapoona Toto Africans inapanda madaraja, basi wa kuipandisha daraja uweze kuwa wewe.
Nashukuru sana. Asante sana kuniombea ndoto nzuri.
Kila la heri na tunakukaribisha Lima TV kila siku.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Frank Mnada, natokea Geita, wilaya ya Nyang'hwale.
Unaambiwa sio kila anaenda shambani atavuna kila alichotarajia kuvuna, na hawa ni baadhi ya wachezaji ambao walishiriki kwenye trial ya siku ya leo, lakini hawakuweza kufanikiwa kuchaguliwa, na wao wanayo machache ya kuzungumza kama unavyosikia hivi sasa.
Nimekuja hapa kufanya trial timu ya Toto Africans. Tumefanya trial, hatukuweza kuchaguliwa, bado nafasi ipo, tutarudi tena, walimu watatuita.
Kabla ya kuja leo hii hapa uwanja wa CCM Kirumba kufanya trial, hapo huwa unafanyia mazoezi timu gani na huwa unachezea timu gani pia?
Kabla ya hapa imetokea mimi kumaliza form 4 wilaya ya Nyang'hwale, hapo nilikuwa nachezea timu ya sekondari hapo, baadaye tukamaliza tukaenda kijijini, hapo ninachezea timu ya Ifugandi ya kijijini.
Umepokeaje zoezi la leo kwa linaendeshwa hapa uwanja wa CCM Kirumba ambalo kwa
Zoezi limeendeshwa vizuri, walimu wameendesha vizuri, hawakubagua kwamba wamchague nani, maana hawakutujua hata majina yetu yote. Uwezo wa kila mtu ndio umemtambulisha kujua mwalimu kwamba huyu anaitwa nani.
leo hujapata nafasi ni au na wengine ambao pia hawajapata nafasi ya kuchaguliwa, unawashauri wakaongeze kwa ajili ya kuweza kuchaguliwa siku nyingine?
Kikubwa kwanza ni kwenda kufanya mazoezi kama hujabahatika kuchaguliwa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel, natokea Kisesa.
Fanyia timu gani mazoezi siku zote?
Sitafanyaga timu ya chuo mazoezi,
Chuo gani?
chuo cha afya.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao hamjafanikiwa kuchaguliwa. Ili zoezi la leo umelipokeaje?
Zoezi la leo nimelipokea vizuri kwa sababu ni sehemu tu ya mchezo. Kila mtu anakuja kwa bahati yake. Kwa hiyo sisi hatujafanikiwa ndo kama hivyo. Tukaze, tupige moyo konde, tutapambana hivyo hivyo.
Ni wewe ni mmoja, lakini kuna wengi, wengi ambao hawajapata pia nafasi ya kuchaguliwa. Neno gani ambalo unawaambia rafiki zako ambao pia hawajapata nafasi hii siku ya leo?
Neno nayoachia ni wapambane, wasikate tamaa. Kwa hiyo tupambane ili tutaangalia njia nyingine ya kupitia kwa sababu sio hii tu.
Neno gani ambalo unawaambia wenzako pia ambao hawajaweza kufika, ambao hawajaweza kuchaguliwa?
Kikubwa tu tusikate tamaa. Kama tutapewa nafasi nyingine ya kutokea kuja kuonyesha kipaji chetu tena tutatokea. Ili tupambane nafasi tutakuwa tunaitafuta sisi kama sisi.
Wewe unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza kama winga.
Winga eh?
Ndio.
Wa kushoto au pande zote?
Pande zote.
Basi sawa, shukrani sana kaka.
Na pamoja.
Naitwa Geoffrey Yohana kutoka Geita. Nimekuja kufanya mazoezi kwenye Toto Africa hapa ili kusudi tupate nafasi ya kucheza msimu unaokuja.
Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kuja kwenye trial ya siku ya leo?
Kitu kilichonivutia, nimesikia Toto Africa inahitaji wachezaji kutoka mikoa mbalimbali, na mimi nikaona na mimi niwe mmoja wao kutoka mkoa mbali kuja kuungana na Toto Africa, lakini Mungu Alikuwa sio mbele yangu, basi wamechaguliwa wengine.
Na nafasi nyingine wamesema kwamba watatoa nafasi nyingine kwa ajili ya trial. Je, uko tayari kurudi? Na kabla hujarudi ni kitu gani ambacho utaenda kukifanya, utaenda kukiongeza ili uweze kuchaguliwa siku nyingine na inayofuatia?
Hapa nitabidi niende nikaongeze juhudi ya mazoezi ili kusudi nikija awamu inayofuata na mimi niweze kuchaguliwa.
Na basi sisi tunakutakia kila la heri, uwe na safari njema kurudi nyumbani Geita.
Asante.
Klabu hii ya Toto Africans ya hapa jijini Mwanza imepotea kwenye uso wa soka kwa muda mrefu sana, na hii ndiyo hatua ya kwanza ya kuirejesha klabu hii kama wasemavyo viongozi wa klabu hii. Na ili kurudisha makali ya klabu hii, wanaombwa na wanaaswa kabisa na mchezo wa jijini Mwanza kuweza kuisapoti timu hii ili iweze kurudisha makali yake ya siku zote. Endelea.